Bwana, baada ya kauli nzito sana ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuongea previously kutokana na vile ambavyo amekuwa akimpenda sana Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz, lakini pia Zari the Boss Lady. So kwa sasa hivi inaonekana kama vile Zari the Boss Lady amekuja kuclear kila kitu ambacho kimekuwa kikionekana kabisa kwa upande wake yeye na Tiffah, kwa sababu ni kama vile Zari amekuwa akimpendelea sana Tiffah na kuonekana kabisa kwamba amekuwa akimpenda sana Tiffah kuliko mtoto wake yeyote yule. So bwana, swala la Tiffah kupendwa sana na Zari the Boss Lady limekuwa likichanganya sana watu, kwa sababu Zari amekuwa akiongea kauli fulani hivi na kuonekana kabisa kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wasingesema chochote wala wasingetaka Tiffah aongelewe chochote kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akimpenda. Lakini pia lazima uelewe pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akimpenda sana Tiffah, lakini pia amekuwa akimpenda sana Naseeb Junior. Lakini all in all, before Naseeb Junior, Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tiffah, na kitu hicho hapo pia kiliweza kuleta maswali. So Zari the Boss Lady ameamua kuclear the way ambavyo watu wamekuwa akithinki kwamba ni kwa sababu gani Zari amekuwa akiconcentrate sana kwa Tiffah kuliko mtoto yoyote yule, ambapo Zari the Boss Lady aliweza kusema kwamba hivi, "No, she isn't my favorite child but my only daughter Princess Tiffah." Alisema yeye si kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa akiwapenda sana, lakini huyu ni mtoto wa pekee ambaye ni msichana kwake, na ndio maana amekuwa akimpa priority kubwa sana. So unaweza kuona pia kwa upande wa Diamond Platnumz pia ni mmoja kati ya watoto ambao ni wa kike kwa upande wake, kwa sababu tumeona kabisa Diamond Platnumz kwa upande wa Hamisa ameweza kuzaa naye mwanaume, lakini pia kwa Tanasha Donna Oketch ni mwanaume, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady tumeona ameweza kupata mwanamke na mwanaume pia. So kwa upande wa kike ndio huyo hapo Tiffah. So unaweza kuona kumbe Tiffah amekuwa akipata mapenzi makubwa sana, kwa sababu bwana, ukiwa na jinsia ya kipekee katika familia ni lazima wewe hapo ungeweza kupewa priority kubwa sana, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye yeye angeweza kukumechi ama kuweza kuleta competition, kwa sababu unaweza kuona pale kwa Zari the Boss Lady kuna watoto wa kiume watatu. So kama kuna watoto wa kiume watatu, unaweza kuona Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao ni dada pekee kwa pale, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa upande wa Tiffah, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz kwamba piga ni kupiga, lakini at the end of the day Diamond Platnumz ana mtoto wa kike mmoja ambaye ndo huyu hapa Tiffah Dangote. So Tiffah bwana, wacha wapendwe, na watu walikuwa hawaelewi kwa nini Tiffah amekuwa akipendwa, na hapa nimeweza kukuonyesha ni jinsi gani ambavyo kwa nini Tiffah amekuwa. So bwana, ni kama vile Zari amekuwa akipata tabu sana kutokana na kuhandle familia mbili za baba tofauti, kwa sababu tunajua pale ana familia za watu wawili, ambapo ana familia ya Ivan lakini pia ana familia ya Diamond Platnumz. So sometimes kama vile Zari anakuwa akiona kabisa kama vile akifanya vitu fulani hivi na kutetea watoto fulani, ataonekana kama vile akibagua watoto hawa hapa, ikiwa hawa hapa ni wa Ivan lakini hawa hapa ni wa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo tumeona kabisa kikitokea, na Zari the Boss Lady amekuwa akiposti maneno fulani hivi ambayo unaweza kuona kabisa yana meaning fulani hivi kutokana na kila kitu ambacho kingeweza kuwepo. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wako imara sana na wamekuwa wakihakikisha kabisa kwamba vitu vyake vinaenda kama vile ambavyo ameweza kukusudia, na hiyo ndio meaning ya boss lady ama ndio meaning ya mjasiriamali. So yeye anaendelea kulea watoto wake katika mazingira ambayo kila mmoja lazima angefurahishwa nayo na kila mmoja angeweza kupenda, kwa sababu Zari bwana, siku zote kitu anachokifanya yeye ni kuhakikisha tu kwamba ya kwake yanamnyokea na wala eti si kusikiliza mtu nani anataka kitu gani wala mtu nani anataka kitu gani. So bwana, Zari the Boss Lady Kwa upande wake amekuwa akijitahidi sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu tumeona Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakimiliki ofisi kali sana ambazo mtu mwingine asingeweza kuwa nayo ama mtoto wa kike kama yeye asingeweza kuwa nayo, kwa sababu tunajua wanawake siku zote ni watu ambao wapo wana weakness kubwa sana, na ndio maana wanashindwaga sana kufanya mambo yao kwa wakati. Na Zari pia tunaona ni mmoja kati ya watu ambao wana magari mengi sana, lakini pia mazuri ambayo yana hadhi na yana kila kitu, lakini pia yamekuwa yakionekana kwa nyakati tofauti tofauti. Na Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na kila mmoja amekuwa akimzingatia vile ambavyo yeye amekuwa akifanya. So bwana Zari lazima apewe respect yake kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia lazima uamini tu kwamba Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao amekuwa akijitambua sana na wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So wewe unaweza kumponda the way ambavyo utaweza kumponda, lakini bado Zari the Boss Lady atakuwa na heshima yake, lakini pia atakuwa na kila kitu ambacho kimekuwa kikimbeba katika maisha yake. So bwana, tunajua Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao ana mrembo mmoja, lakini pia na madume kadhaa watatu ambaye ni Nillan, lakini pia na Tiffah Dangote, ambapo hapa nazungumzia wale watoto wa Diamond Platnumz. So bwana, inaonekana kabisa watu wote hawa ama Zari the Boss Lady amekuwa akiwalea watoto wake katika ile situation ya kuhakikisha tu kwamba watu hawa hapa, watoto hawa hapa wanakuwa imara, lakini pia wanakuwa moja kati ya watoto ambao ni wajasiriamali, na hivyo pia nao kuwa maboss lady, lakini pia mabosi, kwa sababu tunajua the way ambavyo Zari amekuwa akiishi, lakini pia amekuwa akiwatreat watoto wale pale, basi kila mmoja lazima angekubali kwamba watoto wale pale pia wangeweza kuja kuwa matajiri wakubwa sana, kwa sababu kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupitia maisha ya kifahari, lakini pia maisha ya kutafutaji hustling, lakini pia kujibidisha katika kila kitu, kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa pale ambapo yeye anahitaji kuwa. Na kitu hichi hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Zari the Boss Lady aonekane ni mmoja kati ya mabinti ambao wana akili sana, lakini pia kila kitu ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa kikionekana kwa kila mtu. So tunaona kabisa Zari the Boss Lady kwa sasa hivi ameweza kuingia katika mapenzi mapya kabisa na mwanaume ambaye kwa sasa hivi anaonekana kumkosha, lakini pia kuweza kuteka moyo wake. Na kwa sasa hivi Zari the Boss Lady hauwezi kumwambia chochote kutokana na huyo mwanaume wake mpya. Utaongea sana, utachonga sana, lakini Zari hauwezi kupindua meza, kwa sababu pale hatuwezi kujua kwamba Zari kuna kitu gani ambacho kipo kimejificha kati ya wao wawili, kwa sababu Zari kwa sasa hivi kusema za ukweli inaonekana kabisa anamsahau Diamond Platnumz, anasahau kila kitu ambacho kipo katika mzunguko wake au rotation yake ya relationship. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu Zari the Boss Lady tumeona aking'ang'ana sana na Diamond Platnumz, but this time tunaona Zari ni kama vile yuko busy sana na maisha yake, lakini pia yupo busy na mahusiano yake na hataki mtu yoyote tena aweze kuleta ama aongelee chochote kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kuendelea katika mahusiano yake. So Zari the Boss Lady bwana, hatumwambii kitu kutokana na mahusiano yake mapya, kwa sababu kile kitu ambacho maybe alikuwa akikitegemea kwa muda mrefu sana aweze kukipata, basi sasa hivi inaelekea kweli kweli anakipata, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo Zari kwa sasa hivi yupo happy na yupo very very charming kwa sasa hivi, kutokana na sehemu ambayo ipo inaonekana kabisa kumridhisha. So mtazamaji wangu, ni time yako sasa hiyo ya hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo clear, na kila mtu ataweza kuona yale maoni yako ambayo yatakuwa yanaendana na kile kitu ambacho hapa nimeweza kukujuza. Lakini pia usisahau bwana kusubscribe, lakini pia baada ya kusubscribe kuna alama yako ya kengele, hakikisha tu kwamba unaitani on ili notification yako iweze kukufikia pale tu ambapo tutaweza kuposti video mpya.